Mtoro TV.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رجال قال فيهم صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، يعني في مساجدهم، ألا فلا تصلي عليه فلا تصلوا عليهم، يعني على جنائزهم، ألا فلا تناكحوهم، يعني بناتكم، ألا فلا تنكحوا إليهم، يعني بناتهم، عليهم حلت لعنة الله وهم الرافضة أينما كانوا. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفة، وفي رواية ولا نصفه. وعلى آله وصحابته الكرام رجال بذلوا أموالهم وأوقاتهم وفراغهم وتركوا أوطانهم في سبيل إعلاء كلمة العقيدة، وهي كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله، إلى أن أوصلوا هذه الكلمة إلى الأصعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu wana darasa katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, katika darasa letu endelevu leo Jumatatu Maghrib mpaka Isha, tunakwenda katika Suratu Takwir. Suratu Takwir, tupo katika tafsiri ya Quran. Suratu Takwir ni miongoni mwa sura ambazo madrasa watoto wanazisoma sana, na wale wote tuliopitia madrasa tumekuwa tukizisoma na tulikuwa tukiziimba. Hii ni sura ya 81 katika Quran yenye sura 114. Hii ni sura ya 81. Imam Qurtubi rahimahullah anasema Suratu Takwir, hii Suratu Takwir makkiyatun, imeteremkia Makka. Akasema rahimahullah, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Akasema Imam Qurtubi rahimahullah, nazalat ba'da al-masadi, Suratu Takwir imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad, yani sura Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Na akasema wal Masad, na Suratul Masad nazalat ba'da al-Fatiha, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fatiha. Huyo ni mwanachuoni wa kwanza Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Imam Qurtubi katika kueleza utangulizi wa hii sura, fadhila zake, miongoni mwa fadhila ya sura hii na sura nyingine, katika Sunan Tirmidhi, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, man, Muislamu yoyote mwanamume au mwanamke, sarrahu, Anayependelea, anayetamani, an yandhura ilayya, anione mimi mtume siku ya Kiyama, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, kaannahu ra'yu ain, yani anione mimi kama vile macho kwa macho. Falyaqra idha shamsu kuwirat wa idha samau nfatarat, basi akithirishe kusoma hii surat idha shamsu kuwirat na hii surat idha samau nfatarat wa idha samau nshaqqat, hizi sura tatu. Rawahu Tirmidhi fi sunani fi kitabi tafsir au fi kitabu tafsir alquran, ni kitabu namba 73, babu idha shamsu kuwirat, ni hadithi ya 3333. Walhakim Abu Abdillah rahimahullah fi lmustadrak, ni kitabu tafsiri vile vile kitabu namba 27, tafsiru surat idha shamsu kuwirat, hadithi 3900, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo Qur'ani ina hadithi inatufundisha kwamba yale yote yaliyomo katika kutaka fadhila, kutaka kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, yani umuone bayana, basi ikithirisha sana kila baada ya siku moja au baada ya mwezi, uwe unaweza ukaweka uradi huo kuisoma idha shamsu kuwirat, alafu sura nyingine wa idha samau nfatarat, sura nyingine idha samau nshaqqat. Unaweza kuwa unazisoma hizo ambazo ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama. Huu ni utangulizi wa kwanza wa Imam Qurtubi katika tafsiri yake ya Aljamiu li Ahkami Alquran, ya tafsiri ya Suratul Takwir. Na kwenda katika tafsiri ya pili, qala al-imamani al-jalilani rahimahumullah, wameeleza utangulizi maimamu watukufu wawili Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah wa Jalaluddin Al-Mahalli rahimahullah, ambayo ndio tafsiri tunaiita tafsir Jalalain. Wakasema Suratu Takwir makkiyatun, Suratu Takwir imeteremkia Maka. Wakasema wanachuoni hawa wakubwa rahimahumullah, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Haya, tafsiri ya tatu, qala al-Baghawi rahimahullah, Imamu al-Baghawi, kuna tafsiri inaitwa Tafsiru al-Baghawi, tafsiri ya tatu hiyo. Imamu Baghawi akasema makkiya, hii sura imeteremkia Makka, wa hiya 29 aya, ina aya 29. Tafsiri ya nne ambayo tunaipitia hapa, qala al-Imamu al-Alusi, Imamu Alusi Abul Fadli al-Baghdadi al-Iraqi rahimahullah. Abul Fadli ana tafsiri yake inayoitwa Ruhul Maani. Yeye akasema wayuqalu, sura hii inaitwa Surat Kuwirat wa Surat Idha Shamsu Kuwirat. Akasema wahia, nayo sura hii Makkiya, imeteremkia Maka bila khilaf. Sura ya tafsiri ya tano, qala al-Imam az-Zamakhshari Abu Umar rahimahullah al-Khwarizmi. Imam az-Zamakhshari ana tafsiri yake inaitwa Al-Kashaf, akasema Suratu Takwir makkiyatun, Suratu Takwir imeteremkia Makka, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Akasema nazalat ba'da al-Masadi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masadi. Tafsiri ya sita ambayo nimeipitia, qala al-Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi al-Masri rahimahullah. Imamu Ahmad Mustafa al-Maraghi akasema hiya dhamiru al-ghaib yaudu ila aqrab al-madhkur wa hiya Suratu Takwir. Hii sura makkiyatun, hii sura imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29.
Naye akasema nazalat ba'da surati al-Masadi, hii sura imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad. Hiyo ni tafsiri inayoitwa Tafsirul Maraghi. Tafsirul Maraghi katika moja ya tafsiri nzuri sana, ina uchambuzi mzuri sana na ina lugha nyepesi kusomeka kwa wale ambao lugha zetu inaweza ikawa ni utata sana, lakini ni tafsiri nyepesi kusomeka lugha aliyoitumia shekhe katika kuifafanua. Inaitwa Tafsirul Maraghi. Shekhe akaongeza akasema munasabatuha ama wa munasabatuha lima qablaha, uhusiano wa sura hii al-Masad, samahani, uhusiano wa suratu Takwir wa ma qablaha, na sura iliyopita, kiltaihima, sura zote mbili, tashrahu ahwala yaum alqiyama, zinachambua hali itakayotokea siku ya Kiyama na vitisho vyake hiyo siku ya Kiyama. Hizo ni tafsiri sita ambazo wanachuoni tumepitia utangulizi wake, ndiyo manhaji ambayo tumeitumia hiyo, kama walivyotangulia wanachuoni wengine wakubwa rahimahumullah. Sasa tunaingia katika hii sura inaitwa Suratu Takwir. Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udat su'ilat biayyi dhanbin qutilat wa idha al-maw'udat su'ilat biayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-sama'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Qala al-Hasan, Hasan akasema dhahabu dhawiha, ni kwamba kiyama itakapotokea, jua litakapokunjwa, ni kwamba mwanga wa jua utaondoka duniani. Mwanga wa jua utaondoka duniani. Kama mnakumbuka, nadhani ilikuwa ni 2005, 2005 ama 2004, majira ya saa 8, saa 9, saa 10, jua lilipatwa majira hayo. Dar es Salaam yote, Kariakoo yote ilikuwa ni kiza. Sijui mikoa mingine ilikuwa ni kiza kiasi ambacho Kariakoo ilionekana kama imelala. Watu walipatwa na mfadhaiko. Jua lilipotea kabisa, mwanga ukapotea kabisa, ikawa inaonekana ni magharibi tunakwenda Isha, wakati ukiangalia saa ni saa 9 alasiri. Tena ilikuwa hata salatul asr nadhani ndio imemalizwa kuswaliwa. Sasa Hasan akasema ni mwanga utakapokuwa umeondoka. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair rahimahullah akasema alipoitafsiri idha shamsu kuwirat, akasema uwirat, itakapozingirishwa. Abu Ubaida akasema kuwirat mithlu takwiru al-imama, litakunjwa jua kama vile unavyoweza kukikunja kilemba. Siku hiyo ya Kiyama hali itakuwa ni nzito sana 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 sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arawa Abu Salih an Ibn Abbas, anasimulia Abu Salih kutoka kwa Ibn Abbas anasema qala Rasulullah, Mtume amesema la yabqa fi samai yawmaidhin najmun, siku hiyo jua Kiyama imesimama, haitobakia nyota mbinguni, haitobakia nyota mbinguni, illa saqata fil ard, isipokuwa itadondoka ardhini. Nyota zote zitadondoka. Hatta yafzaa ahlul ardi sabia, mpaka watapatwa na mfadhaiko viumbe wanaoishi ardhi ya saba, na wao watapata habari. Mimma laqiyat, kwa yale yatakayokuwa walioyapata. Wa asaba alulya, hata vile vile viumbe walioko mbingu ya kwanza mpaka ya saba, nao ile hali itakuwa imewapata. Sasa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha shamsu kuwirat, Wa idha nujumu nkadarat, wa idha nujumu nkadarat, na nyota wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapokuwa zinapukutika. Wa idha aljibalu suyirat, na milima itakapong'olewa. Milima itakuwa itang'olewa yote. Ndugu zangu, hatuwezi kuyaamini haya mpaka tuone. Hatuwezi kuyaamini kwa sababu siku hizi kila mtu anataka aone kila kitu, watu hawaamini, na hii ndio inatuchelewesha sana kutokuwa na imani ile ya dhati, kwa sababu Muislamu wa kweli anaposimuliwa jambo anatakiwa aliamini. Sasa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema tasaqatat, nyota zitadondoka. Wadhalika annaha, na kwa sababu hizo nyota qanadilun muallaqa, ni kama taa zilizoning'inizwa baina samai wal ard, zimening'inizwa kati ya mbingu na ardhi. Bisalasili min nur, hizi nyota tunaziona zimening'inizwa kwa minyororo ya, mnaona kama hizi taa hapa mwenye mkuu, sawa? Hizi taa si zimeshikiliwa na kama minyororo hapa, sawa? Basi nyota ndivyo zilivyo. Abdullah ibn Abbas akasema watilka salasilu, na ile minyororo iliyoshika nyota, biaidi malaikatu min nur, ipo mikononi mwa malaika ambao wanaotoa nuru. Fa idha jaat an-nafkhatu al-ula, itakapokuja ile baragumu la mwanzo duniani, mata man fi samai wa man fi al-ard, watakufa wale waliopo ardhini na waliopo mbinguni. Fatanatharat tilka alkawakibu, zitaanza kudondoka kuporomoka zile nyota. Watasaqatat salasilu, na hii minyororo ilikuwa inasikia zile nyota itadondoka. Min aidi almalaika, kutoka mikononi kwa malaika. Kwa nini nyota zinadondoka? Liannahu mata man kana yumsikuha, wale malaika walikuwa wamezishika zile nyota, kushika ile minyororo, wamekufa. Sasa na mtu ambaye amelala usingizi, kalala usingizi, itafika pahala hajiwezi, basi hata kama ameshika simu mkononi mnaweza mkamnyang'anya hivi, si kweli? Unamnyang'anya, hana habari, na unaweza ukaichukua ukaificha pahala, baadaye ndio kaambia bwana, simu yako iko wapi? Sijui iko wapi. Mbea simu yako ile pale. Sasa malaika watakuwa tayari wameshakufa wote. Kwa sababu gani? Itakuwa mwanga ule umepotea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idhal jibalu suyirat. Qala al-Qurtubi rahimahullah, yani quli'at min al-ard wa suyirat fil hawa, na milima itakapong'olewa kutoka ardhini. Unauona mlima Kilimanjaro ule utang'olewa, mlima Himalaya utang'olewa, mlima Meru utang'olewa, na milima mingine. Wasuyirat fil hawa, itapeperushwa ardhi hewani milima hii. Wa huwa ndio maana Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Kahf aya ya 47 akasema wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakapo iyeyusha hii milima na kuondoka, watara al-ardha bariza, utaiona ardhi ni tupu. Yani unatazama kuanzia hapa zaidi ya kwenda Mbagala, ina maana mpaka kwenda Mtwara, ina maana mpaka kwenda si wapi huko, unatazama hapa unaiangalia zaidi, unakwenda mpaka Dodoma, zaidi mpaka Tabora, unakwenda Kigoma, mpaka Zambia huko unakwenda mpaka, yani ni ardhu bariza, ardhi ipo tupu. Hiyo ni siku ambayo inatusubiri sisi wanadamu. Allah akasema wa idhal isharu uttilat. Qala al-Qurtubi rahimahullah, ay annuqu alhawamilu allati fi butuniha auladuha. Wa idha al-isharu uttilat, na ngamia siku hiyo, ngamia wameitwa ishar. Huyu ni ngamia ambaye amefikia miezi 10 na ana ujauzito. Ni ngamia ambaye anakuwa na thamani kwa wafugaji wa ngamia ambao Waarabu ndio hasa wanajua thamani yake. Kwa hiyo wa idhal isharu uttilat, na ngamia watakapotelekezwa, yani watakapotelekezwa. Hebu chukua mfano, mtu amenunua gari Range Rover milioni 400, kilomita 0, hapo hapo anainunua na hapo hapo kiyama panakalika hapo.
Lazima anakimbia, hana habari nayo, hana habari nayo. Na ukitaka kuchukua mfano, chukua mfano tu, ikitokea transformer imepasuka, angalia watu wanavyopakatika hapo, watu wanakimbia, watu wanakimbia. Sasa wa idhal isharu utilat, hawa ni ngamia ambao wana ujauzito na tumboni kuna vichanga. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini amewatolea mfano ngamia wajawazito? Qurtubi rahimahullah akasema wa innama khussa al-isharu bidhikri, hapa wametajwa hawa ngamia liannaha a'azzu ma takunu ala al-arab, kwa sababu ndiyo mali iliyokuwa yenye thamani kwa Waarabu. Kama sasa hivi kitu cha thamani sana hivi sasa ni gari. Kuna mtu ananunua gari ya milioni 400, milioni 500, milioni 600 gari. Mungu amempa, sio kazi yako wewe kujadili kazitoa wapi, sawa? Kampa wewe, Mwenyezi Mungu amekubana, hata baiskeli una, kila ukitembea unakula winga tu, Hamza Kanuni, sawa? Na Mungu anakuona, sawa? Unakaa nyumba hii na nyumba ya jirani yako bomba sana, mwanangu, nyumba nzuri ina kila kitu. Ndivyo Mungu anavyotoa riziki. Sasa hiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa hiyo hali ili kuonyesha namna gani kiyama itakavyokuwa imesimama. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idha alwuhushu hushirat, na wanyama watakapofufuliwa na kukusanywa pamoja. Wuhush, Qurtubi rahimahullah akasema jumiat, watakapokusanywa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema hashruha, wanyama hawa kufufuliwa ni nini? Mautuha, wale wanyama watakufa wote. Ikrima akasema wa hashru kullu shay, na kukusanywa kila kitu siku hiyo. Almautu ghaira aljinni wal ins, ghairu aljinni wal ins, majini na watu hawatokufa. Majini na watu siku hiyo hawatokufa, wakati kiyama ndio inaanza shughuli. Fa innahuma, hakika hao viumbe wawili majini na wanadamu, yuwafiyani yauma alqiyama, watakuja wataletwa siku ya kiyama, watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Ibn Abbas akasema yuhsharu kullu shay'in hatta dhubab, wanyama wote watafufuliwa na kila kiumbe atafufuliwa mpaka nzi wataletwa. Nzi atakuja pale. Sasa wewe angalia nani anayebakia, analetwa nzi. Na katika wadudu ambao wana adabu ni nzi. Nzi anatoa kwenye mwili wa shekhe, anatoa kwenye mwili wa imamu, anatoa kwenye mwili wa raisi, anatoa kwenye mwili wa bodyguard. Nzi huyo. Na nzi anatoa kwenye mwili wa star. Kweli si kweli? Ha? Alafu nzi anatoa mpaka kwenye wali wa mandi, anatoa mpaka kwenye pilau, mpaka kwenye biriani. Mkishangaa shangaa nzi huyo nchwa kaondoka. Nzi hana adabu, hana adabu kabisa. Lakini siku hiyo ataletwa. Ibn Abbas anasema yuhsharu, watafufuliwa hatta kullu shay, watafufuliwa kila kitu, hatta dhubabu, mpaka nzi. Tuhsharu luhushu ghadan, wanyama watafufuliwa kesho. Sikiliza vizuri ndugu zangu, pamoja na watazamaji wafuatiliaji wa Mtoro TV. Tuhsharu luhushu ghadan, wanyama watafufuliwa kesho. Tujma'u, watawekwa pamoja, hatta yuqtassa li ba'dhiha min ba'd, mpaka wale wanyama na wao watakwenda kulipizana visasi. Beberu sana anajivunia ni mapembe, anampiga mwenzake. Beberu analetwa hapa naye anapigwa na mnyama ambaye alikuwa hana mapembe. Anaitwa chui mbabe, anaitwa simba, anaitwa tembo, anaitwa nyoka yule ambaye mwenye sumu kali, ataitwa kenge, ataitwa mamba, ataitwa kuku, sijui nani wote. Abdullah ibn Abbas akasema hata yuqtassa libadhiha min ba'd, mpaka wale wanyama watalipizana namna walivyoumizana. Fayuqtassa liljamaa min alqarna, mnyama ambaye alikuwa hana pembe Atalipiza kisasi kwa mnyama aliyekuwa na pembe, sababu alimuumiza. Kwa hiyo atakuja mbaa au insha, si ndio mnyama anayeonewa sana, anakuja anampiga vibao chui, alafu chui anakufa na mbaa anakufa. Thumma yuqalu laha, kisha wale wanyama baada ya kulipizana visasi wataambiwa wale wanyama, Abdullah ibn Abbas anasema kuni turaba, haya nyote kuweni mchanga. Fatamutu ya laitani kuntu turaba. Wa idha al-isharu uttilat. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha al-biharu sujirat. Tupo pamoja eh? Wa idha al-biharu sujirat, na mabahari yatakapo jaa maji na kuwashwa moto. Hapa Qurtubi rahimahullah akaja akasema ay muliat min alma, bahari zilizokuwa zimejaa maji. Wal arabu taqul, Waarabu kawaida wanatumia neno sajjartu lhaudha usajjiruhu sajran, nimelijaza bwawa. Idha malata wa huwa masjur, kwa ina maana mabahari yatakapokuwa yamewashwa moto, bahari hii na bahari hii. Waqila, tafsiri nyingine Qurtubi akasema arsala adhbaha ala malihiha wa malihiha ala adhbiha, subhanallah, hatta mtalaat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa hii bahari, kwa sababu ardhi yote itakuwa ipo tupu. Bahari ya maji matamu itakwenda kuchanganyika katika maji ya bahari ya maji chumvi, na bahari ya maji chumvi itakuja kuchanganyika na bahari ya maji matamu. Kama kuna mtu kati yenu ameshawahi kufika Afrika Kusini, Cape Town. Cape Town kuna sehemu ambayo bahari mbili zinakutana, Pacific na Indian Ocean zinakutana, hakuna anayeingia kwa mwenzie. Hiyo sio kama nimesimuliwa, nilisimuliwa, tulisoma, lakini nimekwenda kuona mwenyewe 2019. Nilikuwa nimealikwa na ndugu zangu wa Kiislamu kule ambao wanazungumza Kiswahili. Nimefanya darsa kwa muda wa mwezi mzima. Basi katika kunitembeza tembeza sehemu za kihistoria na sehemu za ajabu, nikapelekwa hapo. Na ukifika hapo kuna sehemu kama mlima hivi, pana upepo mkali sana. Sasa wakati mimi nipo nilikuwa na passport nimeiweka hapo, passport yangu, sababu ni mgeni lazima nitembee nayo. Wenyeji wangu wakaambia chukua passport iweke kwenye mfuko wa suruali, sababu yani kama hujakibana kitu hapa kinaruka, na ikiruka tena tena ndio basi. Sasa zile bahari, na pale ndio utakuta kuna masafa, yani nakuonyesha kutoka hapa kwenda Marekani kilomita ngapi, kutoka hapa sijui kwenda Brazil, kutoka hapa sijui kwenda UK, kwenda Urusi, sijui kwenda wapi. Pale imewekwa bango pale. Sasa zile bahari mbili zinapigana pigana kabisa, yani unaona kuna wimbi, lakini haya ya huku hayaendi na wimbi la huku haliendi. Ni hapa tangu Mwenyezi Mungu alivyoziumba bahari zile mpaka siku ya Kiyama, wa idhal biharu sujirat. Na kuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Cape Town ni mlima, lakini mlima upo sura ya simba, Lion Mountain, Jabalul Asad. Alafu kuna mlima ambao Mwenyezi Mungu alivyoumba umekaa staili ya meza ya chakula, na ndipo nilipokwenda kuukuta msikiti ambao umejengwa mwaka 1900 na ngapi, mwaka 1900 na ngapi, uko pale Cape Town, ambao ni msikiti wa zamani sana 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 sana, ambapo ina maana kwamba na Waislamu waliohamia pale ni Waislamu wa kutokea maeneo ya kutokea huku wanasema kutoka Damascus na kutoka Seychelles na kutoka maeneo mengine huku, ambapo wapo wengi sana pale. Sawa. Sasa ile sehemu ni sehemu ambayo watu, kwa sisi shekhe, ambayo siku nilikuwa sina darsa, walikuwa wananitembeza katika ile sehemu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhal jibal wa idhal biharu sujirat, milima itakapokuwa imewashwa moto. Sasa Qurtubi rahimahullah akasema qala Ibn Zaid wa Shamir wa Atiya wa Sufyan wa Wahab wa Ubay ibn Ka'b wa Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas fi riwayat ad-Dhahhak anhu uqidat fasarat naran, bahari zitawashwa moto, zitawashwa na zitakuwa moto.
Zote zitawaka moto hizi bahari. Sasa Abdullah ibn Abbas akasema yukawiru Allahu shamsa wal qamara wan nujuma fil bahri, Mwenyezi Mungu atalikunja jua na mwezi na nyota, atavikunja vyote, ataviweka baharini. Thumma yab'athu Allahu alaiha rihan, baada ya kuwa jua, mwezi na nini vimetupwa baharini, Mwenyezi Mungu atauleta upepo. Abdullah ibn Abbas, rihan daburan, upepo kutoka upande wa magharibi. Fatanfakhuhu hatta yasira naran, ule moto, ule upepo utakapoingia katika ile bahari ilipotumbukizwa nyota, jua, mwezi, ule upepo ukipita pale, basi patawaka moto. Hiyo itakuwa ni siku nzito sana kwa sisi wanadamu. Katika hadith wa fi baadhi alhadith, Qurtubi akasema wakadha fi baadhi alhadith yaamuru Allahu jalla thanauhu ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma, Mwenyezi Mungu ataliamrisha jua na mwezi na nyota, fayantathiruna fil bahr, vitadondoka baharini. Jua dondoka baharini, mwezi dondoka baharini, nyota dondoka baharini. Akasema thumma yab'athu Allahu jalla thanauhu dabura, kisha Mwenyezi Mungu atauleta upepo. Kwa lugha ya Kiarabu upepo unaotoka magharibi unaitwa dabur, na Waarabu wenye lugha yao. Faisajiruha naran, basi utawashwa kuwa ni moto. Fatilka narullahi alkubra allati yu'adhabu biha alkuffar, huo ndio moto ambao watakaoadhibiwa makafiri, bado hawajaingia katika moto wa Jahannam. Wa idha albiharu sujirat. Sasa hapa qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema sittu ayatin min qabli yaumi alqiyama, ni maneno anaeleza, ina maana naye aliyapata kutoka kwa Mtume. Anasema kuna aya sita yani kuna alama sita zitajitokeza kabla ya siku ya Kiyama. Sawa. Akasema bainama nnasu fi aswaqihim, wakati watu wapo katika masoko yao, katika mishughuliko yao, mishemishe zao, Waarabu wanasema mishwar, wapo katika mishwari, katika mihangaiko, watu Kariakoo, Ilala, Mbagala, Temeke, sijui wako wapi duniani, wapo katika masupermarket, wengine wapo madukani, wapo katika biashara. Sawa. Dhahaba dhau shams, kwanza mwanga wa jua utapotea duniani. Pili, wabadati nujumu, nyota zitaonekana, sababu imekuwa usiku, nyota zitaonekana. Fayatahayaru, fatahayaru waduhishu, watu watashtuka na wataanza kuhofu. Fabainama hum kadhalik, wakati wameshangazwa jua kuzima na nyota kupotea, zinaanza kuonekana. Yandhuruna, watakuwa wanaangalia hii jua liko wapi, liko wapi. Idh tanatharat nujum, ghafla wanaona nyota hizo tap pop, watatasaqat, nyota zinadondoka. Fabainama hum kadhalik, wapo katika hicho kizaazaa. Idh waqa'at aljibalu, milima itakuwa inadondoka. Chukua mlima Kilimanjaro kwa ndugu zetu ambao wana Arusha na Moshi pale, na jirani ya Arusha na Moshi, wewe ichukue mpaka Namanga hiyo, sawa, ichukue mpaka Kajiado, ichukue mpaka kwenda huko. Wanaona, wakati wanaona huku nyota zinaonekana, mwanga umepotea wa jua, wanaona milima inadondoka ala wajhi al-ard. Fataharakat, hiyo ardhi itaanza kutikisika. Wahtarakat, na ardhi milima ile itakuwa inaungua. Fasarat habaan, ile milima itakuwa ni vumbi, manthuran, lililosambaa duniani. Fafazaat al-ins, wanadamu watafadhaika, watatishika. Fafazaat al-insu ila al-jinn, wanadamu watawakimbilia majini, kwa sababu majini siku hiyo na wao wataonekana bayana kama tunavyoonekana hivi. Je, watakuwa na nyuso gani? Sijui, wewe subiri tu utawaona. Manake majini sisi hatuwaoni, wao wanatuona. Allah amewapa uwezo huo. Mambo mengi majini wanayaona, sisi hatuyaoni. Na majini wapo majini makafiri na wapo majini Waislamu. Sasa chukua mfano kwa hapa msikitini, wapo majini ambao ni Waislamu, tunaswali nao swala tano, na wapo majini ambao ni Waislamu hawaswali kabisa, na wapo majini ambao ni makafiri.
Na wanachuki na Uislamu, wao kwa wao majini wanajuana. Sasa wanadamu wakiona hivyo watawakimbilia majini. Waljinnu ila al-ins, na majini nao watawakimbilia wanadamu, kwani kuna nini? Na anamjua kwamba huyu ni jini, lakini anasema bana, jini ndio mara ya kwanza kukuona hivi, jini kweli? Atakuwa hana muda huo. Wakhtalatat ad-dawabu, na wanyama nao watachanganyika. Kuku wataanza kukimbia, kuku, bata, walwuhush, wanyama, walhawam, na wadudu, watair, na ndege, wamaja ba'dhuha fi ba'd, hawa wanyama watachanganyika wao kwa wao, kizaazaa hicho. Ndio Allah akasema wa idhal wuhushu hushirat, wanyama watakapokuwa wamekusanywa. Thumma qalat aljinnu lilins, majini baada ya kuona hilo watawaambia wanadamu, nahnu naatikum bilkhabari, subirini, sisi tunakuleteeni taarifa sasa hivi. Fantalaqu ila albihar, wale majini watakwenda baharini, sababu kuna majini wanaishi baharini na kuna majini wanaishi chini ya bahari na kuna majini wanaishi chini ya ardhi na kuna majini wanaishi ndani ya miti na wengine wanaishi katika maeneo tunayoishi. Kwa hiyo wale majini watakimbilia baharini, wameshawaambia wanadamu kwamba tuwaletee taarifa. Fa idha hiya narun, wakifika kule wanakuta bahari zote zimekuwa moto, taajjaj, moto unachemka. Fa bainama hum kadhalik, wale majini baada ya kuona bahari zinawaka moto na wanadamu, tasaddaat al-ard, ardhi itachanika, sad'atan wahidatan, itapasuka ardhi mpasuko mmoja, itapasuka ila al-ardi sabi'ati sufla, ardhi itapasuka mpaka kwenda ardhi ya saba ya chini, mpaka ardhi ya saba ya chini. Sasa je, utakapoangalia ni kilomita ngapi? Hakuna anayejua, na hakuna hata mwanasayansi yote anaweza akathibitisha kwamba mwisho wa ardhi ni kilomita ngapi. Kama watasema wanapiga ramli tu, watakuwa wanapiga ramli. Sisi tunawaita watu wa hali ya hewa, lakini wanapiga ramli na wao. Siku nyingine wanakuambia itatokea hivi, haitokei. Mungu anafanya atakalo yeye. Ndio maana Qur'an katika sura Luqman Allah anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Kwa hiyo ardhi itapasuka. Wa ila samai sabiati alulya, ardhi na ni mbingu ya kwanza itapasuka mpaka mbingu ya saba. Fabainama hum kadhalik, watu wapo katika kizaazaa hicho. Idh jaatuhum rihun, utakuja upepo duniani. Faamatatuhum, ule upepo utawaua watu wote, utaua watu wote. Hiyo itakuwa ni siku ambayo kiyama tayari. Allah akasema wa idha nufusu zuwijat, wa idha nufusu zuwijat. Subhanallah. Na nafsi, roho zitakaporudishwa katika viwiliwili vyake. Ama kuna watu watafananishwa na watu fulani. Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema wa idha an-nufusu zuwijat, nafsi zitakapounganishwa au kufananishwa hii na hii. Qala, akasema yuqranu kullu rajulin ma'a kulli qaumin, atakutanishwa kila mtu na jamii fulani. Kanu ya'maluna ka'amalihi, walikuwa wakifanya matendo kama matendo yake. Yani mtu ataoanishwa katika umati Muhammad, anakutanishwa na watu ambao yeye alifanya matendo ambayo si ya watu wa ummati Muhammad, anakwenda kuunganishwa nao. Yani mtu wa hip hop, kama wewe ulikuwa ni si mtu ni, lakini utaunganishwa. Ulikuwa chapombe, walevi wote watawekwa pamoja. Watu wa hip hop, bongo flavor watawekwa pamoja. Wale ambao walikuwa wamekufa bila kuswali wanawekwa pamoja na wale wenzao wataunganishwa pamoja. Wale wakabaji watawekwa pamoja, wakabaji wakati huo na wakabaji wakati huo watawekwa pamoja. Qala Umar bin Khattab akasema yuqranu alfajiru ma'a alfajiri, mtu muovu ataunganishwa na muovu mwenzake. Yani mzinifu atawekwa katika kundi, ina maana kutakuwa kuna timu ya wazinifu wanamume na wanawake. Akasema wayuqranu salihu ma'a salihi. Umar bin Khattab akasema atakutanishwa mtu mwema Mwanamke mwema na wanaume wema na wanawake, yani watakuwa katika kundi moja. Wa idha nufus zuwijat, hiyo itakuwa ni siku. Akasema zuwijat nufusul mu'minina bilhur alain, hapo wataoanishwa wale waumini wa peponi, watakutanishwa na mahurul ain. Mahurul ain, hurun maksuratun fil khiyam. Hawa kina dada wa peponi hawa hatari. Allah anasema lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, hawajapata kuguswa wala hata kuambiwa I love you wala kuonwa jini wala mwanadamu, wako wabichi wanatusubiri mimi na wewe. Lakini hawa jamaa hawa kina dada kuwapata ni shughuli. Haitoshi kusema Allahumma ja'alna minhum, na matendo yetu yawe hivyo. Sawa jamani, kesho tutakuja kuziangalia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao mahur laini wako namna gani, kila mmoja peponi atakuwa na wake wangapi? Bana patamu rafiki yangu hiyo. Hey, hey. Alafu hizo nguvu atakazopewa mwanaume, hizo nguvu atakazopewa mwanaume na za kupambana na hao akina dada, subhanallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Je, peponi jimu itakuwepo kama duniani itakuwepo? Jimu itakuwepo ile ya chumbani, peponi itakuwepo. Wewe hajui, subiri inshallah kesho vitu vitamwagika hapo tena, kila kimoja na dalili yake. Kesho tu inshallah, Allah atupe uhai tukutane tena, kila kitu kitamwagika hapa. Sasa watakutanishwa, waqurina alkafiru bishayatin, makafiri watakutanishwa na mashaitani. Kafiri anakutana na kafiri mwanamke mwenzie, sheitani anakutanishwa na sheitani mwenzie. Ndugu zangu, nikuulizeni swali, hivi kati yetu nani kishamuona sheitani hasa kwamba huyu ndio sheitani? Ushawahi kumuona? Kwamba huyu ndio sheitani, ushawahi kumuona? Eti kwa sheitani ni nani? Hivi kwa mfano unapitwa na swala, hutaki kuswali, wewe ni nani? Shetani anaswali haswali? Naam, haswali. Kwa hiyo unapoacha kuswali wewe ni nani? Hivi mtu anasema, shekhe samahani bana, shetani amenichezea. Kakuchezea wapi? Kakushika wapi? Eti kuna mtu aishasema wewe shetani unanishika. Kakushika wapi? Mbele nyuma? Shetani kanichezea bana. Kakuchezea wapi? Ha? Kakuchezea wapi? Minal jinnati, mashaitani katika majini na watu. Kwa hiyo wa idha nufusu zuwijat, kama ilivyo katika surati Safat, Allah anasema uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wakusanyeni wale ambao waliodhulumu nafsi zao, walifanya yale aliyoyakataza Allah, wa azwajahum, na wale wenza wao wanaofanana nao. Qala Abdurrahman bin Zaid rahimahullah anasema ju'ilu azwajan ala ashbahi amalihim laysa bitazwijin, wamefanya kwamba hawa ni azwajan, kwamba wanafananishwa na matendo yao, sio kwa sababu wataoanishwa, hapana. Subhanallah. Qala Ikrima rahimahullah anaitafsiri aya wa idha nufusu zuwijat. Qala Ikrima rahimahullah wa idha nufusu zuwijat qurinatil arwahu bil ajsad, roho itarejeshwa kwenye mwili wake wa asili. Hivi mnafahamu wenzetu walioko kaburini wapo hai na wana akili timamu? Wale sio marehemu, marehemu ni sisi. Nyewe mnasemaje? Mnakubali hiyo? Nyewe mnasemaje? Wale sio marehemu, wale wapo hai. Na ndiyo maana mtu aliyekwisha kufa Muislamu, ukimfanyia jambo jema, kwa mfano unamfanyia baba au mama ambaye ameshafariki, unamfanyia sadaka au dua, wallahi kaburini anapata habari na anauliza, ya Rabbi anna li hadha, katika hadithi, ya Rabbi hii inatoka wapi? Mimi nishamaliza yangu. Kwa hiyo kaburini wanajua wale waliokufa, wanajua wenzetu kwamba washamaliza.
Anaambiwa bistighfari min waladik, hii ni kwa sababu ya maghfira kutoka kwa mwanao, au sadaka imetoka kwa mwanao. Amekujengea msikiti, amekuchangia umeme, amekutolea tofali, amekutolea sadaka, amekuombea dua. Na ndio maana tunafundishwa ndugu zangu, kila siku tahiyatu ya mwisho kabla ya kutoa salamu unatakiwa uombe dua kama baba au mama, ama wapo hai ama wameshakufa, unasema rabbi ighfirli wali walidayya, Allah nisamehe mimi madhambi kwanza na wazazi wangu wawili, warhamuhuma, wateremshie rehma zako, kama rabbayani saghira, kama walivyonihangaikia kunilea nikiwa mdogo. Kwa hiyo wanaona yani sasa hivi ukisema mimi ninatoa sadaka kwa ajili ya fulani, inamfikia, na wanatamani warudi na hawarudi. Manake kabali ya kaburini, rafiki yangu, ile kabali sijui ni namba ngapi ile, hurudi hata ukiwa star. Kama ingelikuwa ni wakurudi, wangerudi marais wote duniani washakufa. Wapo, watarudi. Soboto fa mchezo nini wewe? Arudi. Si angerudi Firauni aliyesema mimi ni Mungu, yuko wapi? Baada ya kulambwa na Allah. Qarun, jamaa alikuwa na hela. Qur'ani imemsifia Qarun namna alivyokuwa na mzigo. Qarun, Qur'ani inamsifia mzigo aliokuwa nao. Hakuna aliyekuwa mwenye sasa hivi mwenye mzigo kama Qarun. Wa inna mafatihahu, Qur'ani hakika funguo zake za strong room za kuchukulia hela, latanuu bil usba, unawatafuta vijana wenye body body kama ndugu yangu hapo, bodi kama hii au kama unawatafuta vijana 10. Yani hao walikuwa wameajiriwa na Karun, kazi yao kubeba funguo tu, fungua draw, wanafungua, anachukua mzigo Karun, fungua draw. Yani wao mwisho wa mwezi wameajiriwa basi kushika funguo. Yuko wapi leo? Yuko wapi? Hela yenyewe iko wapi? Karun siku ya birthday yake anatembea mitaani, aliwaajiri vijana nguo yake isiguse chini. Unajua mtu ana hela? Ha? Mtu ana hela. Na mtu mmoja tunaambiwa alikuwa na hela miaka hiyo ya 90 90, 80 89 huko kuja kuja 90. Yule bwana alikuwa na hela, anamwaga dola. Tunasimuliwa mwisho anasema the world is mine. The world is mine. Yani dunia yote ni yangu. Anamwaga tu. Yuko wapi? Hakuna mtu anakataza asiombe hela. Hata mimi mwenyewe ukiniambia niombe hela nitaomba hela. Kuna mtu asiyotaka hela? Eh? Eti mwanangu, wewe uipende hela? Unapenda hela? Mimi mwenyewe shehe napenda hela. Ndio maana kuna dadala moja imeandikwa hela haina shehe. Dadala hiyo. Maanake usimwamini hata shehe kwenye hela. Dadala hiyo. Afu dadala nyingine imeandikwa kwa nyuma, shehe naye apewe. Apewe nini? Unajua maandishi mengine kwenye dadala yanaondoa stress. Unasoma astaghfirullah alazim. Yani sasa huyo ni Qarun, ndugu zangu. Hayupo. Mungu amemlamba. Yuko wapi? Kwa hiyo hakuna anayerudi. Ambaye hafi ni yeye peke yake. Na ndio maana akajisifia Al-Hayyul Qayyum, mwenye uhai wa milele. Al-Qayyum, aliye imara katika ufalme wake. Allah bas ni Allah, la yamut. Na anasema la taakhudhuhu sinatun wala naum, Allah hagotei wala halali. Allah hasinzii. Tunaona msikitini kuna watu wengine mnagotea gotea hapa sasa hivi. Sasa Allah hagotei, lakini marais wote duniani wanalala walali? Eti mnasemaje? Marais wanalala walali? Mabodyguard wao wanalala hawalali? Shehe analala halali? Eh? Wanalala. Siku moja nimeswalishwa na mtu mmoja, nilikuta jamaa msikiti mmoja, basi akawa anatuswalisha, Allahu Akbar.
Basi yule imamu subhanallah, sijui alikuwa anaumwa alikuwa na nini. Raka ya kwanza tumekwenda, raka ya pili tahiyatu ile ya kwanza akapiga usingizi, anakoroma kabisa kwenye tahiyatu. Mimi sina habari kwa sababu mimi ndio wakuta raka ya pili. Sasa mimi nasubiri atoe salamu ili nipande juu. Basi ninasikia kalala hivyo. Sasa jamaa aliyokuwa kushoto kwangu akamwambia, shehe, imam kalala. Kweli? Asema kalala. Basi ikabidi tumwangalie namna hii, kweli kalala. Ndio tukamshtua, sema eh? Basi tulinyanyuka wote pale, kila mtu akaswali kivyake vyake. Yani ndio maana siku hizi kama simjui mtu ndani ya swala, labda jamaa ya pili au ya tatu, yani simfati mtu, la sivyo nimechelewa, nitaswali kivyangu vyangu, kwa sababu yani mtu kalala. Sasa sababu usingizi hauna adabu. Katika viumbe ambao hawana adabu, usingizi hauogopi status yako, njaa haiogopi status yako. Lakini hawa viumbe wote wana nafuu. Lakini kuna viumbe wawili hawana adabu kabisa. Nzi hana adabu, nzi hana adabu kabisa. Lakini ambaye hana adabu kabisa kuliko viumbe wote hawa, mkojo. Hatari. Wewe ni ule ukikubana lazima uende la sivyo unaweza kumkuta mtu yuko chooni anacheza singeli tu namna hii. Anacheza singeli tu. Alafu unamsikia kule, si watu tunaona wakati tunasubiri tutasikia alafu wengine tutasikia fahamu mchezo mtu anaweza ka, yani huyo ni kiumbe ambaye hana adabu kabisa. Sasa hii siku ya Kiyama, hii ni siku ya Kiyama ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazirejesha roho zetu sote kwa ajili ya kufufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tusimame hapa inshallah mpaka tutakapokutana tena kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atupe afya njema, Allah atuondolee maradhi katika familia zetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Walioko majumbani, Allah awape afya njema. Naomba Mwenyezi Mungu wale ambao wanafanya khairati mbalimbali, wanamume kwa wanawake, Mwenyezi Mungu afungue kazi zao, awanyoshee kazi zao na awape afya njema, waendelee kuwepo, waendelee kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kufanya khairati. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yani kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama, unaona itaa hii kwa mfano, viungo vyetu vyote vile ambavyo tunavyotawadha kila sala tano vitakuwa vinang'aa, na Mtume atawajua kwamba huu ni macho wangu, na sijida zitaonekana. Sasa kuna wengine watafufuliwa, watakuwa miguu iko juu, uso ndio atakuwa anatembelea uso. Kuna wengine watafufuliwa, watakuwa wanasota kwa makalio. Kuna wengine wanafufuliwa, yani uso wake, yani atakuwa anatafuna ulimi, unatoa damu na usaha. Ni watu ambao watakaowakera wengi sana, yani watu wengi tutakereka siku ya Kiyama ni wale ambao watakaofufuliwa ndimi zinatoka, yani anatafuna ulimi wake, inatoka usaha na damu, atakuwa anatoa harufu ya kunuka sana. Watu wenyewe wa Kiyama wapo katika adhabu, lakini watakereka na ile harufu yake. Kuna wengine watafufuliwa watakuwa na chupa shingoni zile za pombe. Wengine watafufuliwa akiwa amemkaba mtu sababu alimuua. Mwingine anafufuliwa na mali ya mtu. Yani kuna wanamume wengine tutafufuliwa, yani tupu za wanawake zinaning'inia hivi. Maana Mbagala alipiga, alikwenda siku moja huko Tabora akapiga, alikwenda huko akapiga. Yani wale wanawake wote aliozini nao anafufuliwa nao anafufuliwa na zile tupu zao. Na wale wanawake nao waliozini na wanamume mbalimbali anafufuliwa na tupu za wanaume zinaning'inia kama vile USB chaja vile, power bank iko hapo hapo inaning'inia namna hii. Sababu Qur'an inasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku hiyo sa'iq na malaika kunyuma, wa shahid, na ushahidi kile kitu alichokufa mpaka siku. Kwa mfano tunaona watu wanapopelekwa magereza, si nyuma kunakuwa kuna askari mpaka kufika mahakamani sana, nyuma kunakuwa kuna askari sawa, na kuna askari vile vile anakuwa na faili la kesi la yule sawa. Kwa hiyo ni kwamba siku ya Kiyama Yani mtu anafufuliwa nyuma saiq, kuna malaika. Qur'an nasema katika sura Qaf, kuna malaika huku nyuma washahidi na ushahidi. Kwa hiyo siku ile hakuna mtu kupelekwa sijui nani, kwamba yeye mwenyewe askari alikuwa akipeleka wenzake hapa duniani, yeye mwenyewe siku ile atakuwa chini ya ulinzi. Kuna ambao wapo huku nyuma wanampeleka. Alafu uzuri wa mahakama ya Mwenyezi Mungu haina baraza la wazee wala usuluhishi wala upatanishi, ni kwenda tu kwamba. Na ardhi wakati huo unaiona hii ardhi hii ni sabufa hii. Kila msikiti ambao ulikwenda ukapata salati dhuhuri au la asr, kila pahala, labda kuna wakati uliwahi kusafiri mikoani ukaenda ukasali, ardhi za kule zote sema ya Rabbi, huyu alikuja siku moja Mwanza aliswali Nyamagana, msikiti wa Nyamagana. Ya Rabbi, huyu aliwahi kuja Morogoro. Huyu ya Rabbi, huyu aliwahi kuja Zanzibar. Ya Rabbi, huyu alikuwa Marekani. Ya Rabbi, alikuwa sijui wapi. Huyu aliswali. Ardhi zote kule zinatoa ushahidi. Kwa hiyo unakuwa chini ya ulinzi, yani unatolewa ushahidi tayari, mashahidi wa kutosha sana. Ya Rabbi, huyu alimkaba mtu, ardhi inasema. Ya Rabbi, huyu jamaa aliiba koki msikitini. Unajua kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama wana koki za msikitini, na msikiti utajulikana mwenye mkuu wapi. Kuna wengine watafufuliwa na akaunti za watu, anafufuliwa na akaunti za watu. Kuna wengine watafufuliwa na bastola na viroba. Yaani kuna mtu si kiroba, anakuja sema ya Rabbi, huyu alinipiga risasi, walikuwa wawili, huyu na huyu. Ya Rabbi, huyu alichukua mali yangu. Ya Rabbi, huyu alimchukua mwanangu wa kike. Ya Rabbi, huyu aliiba mali yangu. Ya Rabbi, huyu alitembea na mke wangu. Ya Rabbi, huyu alitembea na mume wangu. Wote wanasema, kila mmoja atasema hiyo mwanangu siku hiyo noma. Yani kurekebisha kila mtu hapo. Ni siku nzito sana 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 sana. Sasa ndio pale tunapokuwa tunamzika mwenzetu huwa tunamfundisha maswali. Si leo Tanzania nzima mtihani wa taifa umeanza. Si leo Jumatatu, si ndio? Tunasema saizi ndio imeshakuwa Jumanne kesho. Kesho si ndio siku ya pili? Sawa. Tanzania nzima, vijijini, mikoani, wilayani, simeanza mitihani ya NECTA. Hivi leo mimi ni mwalimu pale Mkwajuni. Kuna sehemu maalum walimu tumeambiwa tusifike kisheria kulingana na sheria za wizara na NECTA, na tumezitii. Sawa, wamebakia labda second master academic, labda na headmaster na yule secretary, wale na wale wasimamizi. Sisi tumebakia huku tu. Tena imewekwa kamba nyekundu na ndivyo inavyotakiwa kisheria. Sawa. Sasa ile imewekwa kwa ajili ya nini? Ya kulinda ile sehemu. Kulinda ile sehemu. Lakini sasa sisi tunapokuwa tunamzika mtu hivi, unadhani mwalimu wa geography anaweza akamsogelea mwanafunzi pale akamwambia, leo si mmefanya civics? Somo la kwanza mmefanya civics. Leo nimemwita mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wetu wa kike, nikamwambia kabla ya kufanya mtihani na baada ya unajisikiaje sasa hivi? Ilikuwa kwenye saa tano baada ya kutoka. Nasema yani nilikuwa na wasiwasi sana mwalimu ni, lakini hivi sasa kichwa kimetulia, yani najiamini. Nikamwambia basi pambana. Sasa sisi siku ile tunapumzika mtu pale, si huwa tunamfundisha maswali. Alana, hivi sasa, yatika almalakani, wanakuja malaika wawili. Ni kweli shekha anamwambia kweli, alkarimani, wema, fala yafzuaki, wasikutishe. Shekha anamwambia hivyo, wala yahubaki, wala wasikubabaishe. Fa innahuma, hao malaika wawili, khalqun, ni viumbe, min khalqillah, miongoni mwa, ni kweli kweli malaika ni viumbe, sio viumbe? Haya, wasimtishe. Tuseme ni ukweli. Hivi mtu kafa bila kuswali anaweza kajibu yale maswali? Anambia fa idha saalaka, wakikuuliza man rabbuka, Mungu wako ni nani? Wa man nabiyuka, mtume wako ni nani? Wa man qiblatuka, kibla chako ni amekufa hajui kusali, nguzo za udhu zenyewe hazijui, anaweza kujibu yale maswali? Mwanafunzi ambaye amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4, hana notes, alikuwa mzembe, hana discussion, hana past paper ambayo amewahi kukaa, yani alikuwa ni mzembe kweli, anaweza akaingia akajibu maswali? Anapewa pale labda define the following item, what is a physics. Satabakia tu kushika kalamu kupiga piga kichwani tu, piga piga hapa physics, Physics is a branch of what? Hamna kitu. Sasa ni kweli malaika wale wasimtishe, na wale Munkar na Nakiri, ndugu zangu, wanaoingia kaburini baada ya sisi kumzika mwenzetu. Unajua wanaingilia wapi? Wanaingilia miguuni. Kule kule tunakoingilizia jeneza ndiko kule kule wanakoingia. Wakiingia mle ndani, hey, wale jamaa kucha zao zaidi ya shaba. Maana wakifika tu ni ile kaburi wanafanya hivi, na sio tuwaone pale, jamaa anawaona. Sasa anasema wasikubabaishe, wasikutishe. Chukueni mfano. Sasa hivi aingie mtu mmoja pale, maalim hana kichwa, si hana kichwa, lakini kavaa kanzu, assalamu alaikum, alafu tumuone anaswali pale kablia, hana kichwa, anabaki mtu hapo eh? Huyu kamerameni mwenyewe hawezi kumchukua picha. Yaani anaweza kajikuta kafika msikiti wa Mtoro kabla nini? Jamani msikimbie, mimi nimekuja kwenye darasa na nahudhuria swala ya Isha hapa. Anabaki mtu hapa. Ama akijitokeza tu kiumbe aseme jamani mimi jini. Wanasemaje shehe? Jamani mimi jini. Eh? Semaje? Mimi jini, nimekuja kuswali Isha hapa. Kwenda huko. Unaona ukuta huu? Unaweza kukuta watu wametumbukia huko. Mpaka mtu amefika ana vidonda kibao. Sasa kaburini ile hali inatisha. Ndugu zangu, nikwambieni wallahi kuna wenzetu tangu walipozikwa hapa Mwenye Mkuu, tangu siku walipozikwa mpaka leo wanaendelea kulia kwa yale walioyafanya mabaya. Na kuna wengine tangu siku walipozikwa, yani ana raha sana kwa yale aliyoyafanya na anatamani arudi tena. Haiwezekani aje aongeze, hawezi. Sasa haiwezekani. Sasa ni sisi kujipanga ndugu zangu, kila mmoja, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja aangalie matendo yake, kila mmoja aangalie matendo yake. Tumeiona siku ya Kiyama itakavyokuwa, hiyo ni kizaazaa. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Hajj, watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu sikio wamelewa. Yani mtu anaonekana kama amelewa lakini si mlevi, walakina adhab Allah shadid. Mtu anaonekana kama cha pombe hivi lakini hajalewa. Akina mama watatoa ujauzito, atajifungua kabla mimba haijafika muda, itakuwa ni kizaazaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah.
Hii ni Mtoro TV.